Watanzania wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuchangamkia na kutumia ubunifu na tafiti zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu hapa nchini ili kutatua changamoto zinazowakabili, hali itakayosaidia kujikwamua kiuchumi pamoja na kuondokana na umaskini. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na mkurugenzi wa mipango Wizara ya Fedha Bwana Moses Lule katika kongamano la kitaaluma la Chuo cha Mipango jijini Dodoma.
Maendeleo ni hatua, na maendeleo hayawezi kuja ghafla. Ni hatua kidogo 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 kidogo, katika kidogo kidogo, mwishoni unakuwa na kitu kikubwa. Kwa hiyo sasa yawezekana wachache wanafanya hivyo kwa sasa hivi, lakini tunahitaji kuwaambukiza wawe na hiyo hamu ya kutaka kutafuta taarifa za tafiti ambazo zinafanyika. Sasa ni jukumu la wanafunzi wetu ambao wanasoma kuweza kufanya hiyo kazi. Ni jukumu la taasisi kama taasisi kuweza kutangaza hizo tafiti zao. Lakini na ninyi waandishi wa habari ni jukumu lenu, tena ni jukumu lenu kubwa sana kuweza kupita kwenye hizi taasisi kuwauliza, jamani, ni tafiti gani ambazo mmefanya katika kipindi hichi, zinahusu nini, maeneo gani, na zinahitaji kutatua changamoto gani? Kwa sababu unapofanya tafiti una mambo makubwa mawili: unataka kufanya innovation au unataka kutatua changamoto fulani. Sasa ninyi ni jukumu lenu kufanya hivyo. Lakini sasa tujenge pia na desturi ya kuweza kutumia hivi vyombo vya habari na media sources zote, kama ni website, kama ni Instagram, kama nini. Tulishakuwa na jamii ambayo ina hamu ya kutaka kujifunza. Zile means za kutransmit information zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo kila mtu anaweza kapata katika eneo alipo. Kama una access na website utafanya hivyo. Kama una access na SMS utafanya hivyo. Kama una access na Twitter maybe utafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni jukumu la jamii yote kwa ujumla wake, kila mtu kufanya kwa nafasi yake, kuona namna gani atahamasisha watu kuweza kutafuta taarifa za kitafiti.
Kwa siku ya leo tulikuwa tuna siku ambayo tunasema ni siku ya convocation au tunasema kwamba ni kongamano la kitaaluma, lakini kwa upande wetu tulijikita zaidi kutoa zawadi kwa watu waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali. Zawadi hizo tumezitoa kwa walimu ambao wao wamefanya shughuli za tafiti, tumezitoa kwa walimu ambao wamefanya shughuli zao za kufundisha vizuri, lakini tumezitoa kwa walimu kwa namna waliofanya shughuli zao vizuri kwa masuala ya uelekezi. Hali kadhalika tumetoa kwa wanafunzi waliofaulu vizuri katika masomo mbalimbali kuanzia ngazi ya masters mpaka ngazi ya certificate. Na ukiachana na hiyo, katika chuo chetu pia tumekuwa na kituo cha ubunifu ambacho tunakiita Mipango Entrepreneurship Center au MEI, ambao katika hiyo tumezadia wanafunzi mbalimbali waliokuwa na ubunifu. Mmeona wanafunzi wetu wawili tayari wana bidhaa zao sokoni na zimekuwa registered na BRELA na wanafanya kazi nzuri, na hivyo mwisho wa siku wao wataenda kwa waajiri wa wenzao. Kwa hiyo pamoja na kusoma tu walikuwa na kitu cha ziada ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini pia tumewazadia wanafunzi wetu ambao walikuwa wameenda kwenye mashindano ya masuala ya soko, masoko ya hisa na vitu vingine, ambao sasa wanajua mitaji inapatikana wapi na wanaweza wakawaambia wenzao, na kimsingi waliweza kufanya vizuri sana na wakawa wameingia katika nafasi za juu. Nafikiri mwanafunzi namba 2 katika mashindano hayo alitoka chuo cha mipango na wamepewa zawadi ya kwenda kutembelea nchi mbalimbali kuweza kujifunza masuala ya masoko na masuala ya mitaji.
Sematv, Dodoma.